Kila nikija naambiwa bado bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nzuri kabisa, siku ambayo ina furaha tele kabisa, lakini pia tunashukuru kwa sababu jambo letu hili la leo, mgeni wetu rasmi ameshafika tayari. Mgeni wetu rasmi ni Sheikh Alhadi Mussa Salum kutokea JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah khair.
Unajisikiaje na heri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunapenda leo kukuona hapa na tunashukuru kabisa kabisa na tumefurahi. Kwa nini umekuwa uko mbele sana katika haya mambo ya Kiswahili katika kusapoti haya?
Na mimi ni ashik wa mambo haya. Mmoja akakubali kusamehe hata haki zake. Unasamehe hata haki zako ili muweze kupatana, muweze kuridhiana. Lakini mnaposameheana pia ndiyo amani inapatikana. Kama watu hawasameheani, kila mtu anavuta kwake, maana yake hapo amani haitakuwepo. Kwa hiyo watu mnaposameheana, maana yake ndipo mnapotengeneza maridhiano, ndipo mnapotengeneza amani. Kwa hiyo ujumbe huu kwa wanadamu, sisi katika maisha yetu ya kila siku wanadamu tunakoseana, na solution ya kurudi katika amani ni kusamehe.
Siku kama ya leo ilikuwa furaha, si kilio yalichomoza machweo kuja katika dunia. Furaha imenijaa moyoni bila karaiso kifani, sina budi kumshukuru Allah. Furaha imenijaa moyoni bila alhamdulillah.
Hii ndiyo kasida yetu ya Nisamehe ambayo imetukusanya jioni ya leo. Tunaomba sasa sound engineer uweze kuviweka vitu hadharani baada ya kubofya huko, kionjo kidogo kiweze kupatikana.
Chozi lililo thaqili meteka macho yangu, mechoka wangu mwili, ni wapi hatima yangu? Chozi lililo thaqili meteka macho yangu, mechoka wangu mwili, hatima yangu najuta kwa yangu hali, kumkosa Mungu kwangu kwa madhambi mbali mbali, moyo umefanya ukungu. Nasaka toba ya kweli kwake Muumba wa mbingu, kwake mimi mjadhalili, majuto ndiyo vuno langu, majuto ndiyo vuno langu. Nasaka toba ya kweli kwake Muumba wa mbingu, kwake mimi mjadhalili, majuto ndiyo vuno langu, majuto ndiyo vuno langu. Oh, nisamehe.
Hata sijui niseme nini. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa kutufikisha hapa leo salama na kuja kusikiliza jambo hili adhimu. Ni furaha kubwa kuja kumsikiliza mwanangu Hawa. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie aendelee hivyo hivyo na afanye kazi zake vizuri kwa salama na amani. Na chipukizi wengine pia nawapa moyo, mimi niko pamoja na wao kwa jambo lolote, kwa msaada wowote, pamoja na Huraira. Na pia namuishi Hawa birthday yake, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa siha na afya, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuliokuja turudi salama majumbani kwetu na atupe mwisho mwema. Asanteni.